Kwa majina naitwa Abdiaziz, na sisi kama watu wa two term tunasema opposition hawana kitu yoyote ya kutuuzia, na mi nasema opposition ile kitu wanatuuzia ni ukabila tu, na wanashinda wakituambia Ruto aende. Nasikia Umosha akisema Ruto anaendanga nyumbani kila siku akitoka kwa ofisi. Kwa hivyo si tunasema nimesikia juzi Wamunyoro amekuwa pale Amerika. Yeye kila siku ni kugawanisha watu. Juzi aligawanisha watu kwa kikabila akisema yeye ni mwanasiasa wa Mount Kenya. Saa hii amekuja ameingililia watu wakiita watu terrorist. Kwa hivyo kuita watu terrorist ni kitu tulizoea na ile serikali ingine. Na amekumbusha wamama, kuna wamama hapa Majengo Nairobi hapa Waislamu walikuwa watoto wao wanachukuliwa ati juu wamevaa kanzu kama mimi ama ako na ndevu ati anaitwa yeye ni terrorist. Anafinywa just because yeye alikuwanga opposition zaidi ya ODM. Ukiangalia sana upande wa Mombasa, Mombasa ilikuwanga anti-terror walikuwa wakifanya shughuli zao sana, ile serikali ilipita Mombasa. Mombasa ukifuatilia, vijana wengi wamama wanalia wakikumbuka vijana wao walipotea, walichukuliwa. Mama anakuja analetewa kijana wake, anaambiwa mwangalia wa mwisho, ongea na yeye, mpeane salamu ya mwisho. Kijana anapotea, anaenda na wanamwagiwa acid pale pale Masai Mara, wanauliwa. Na hiyo yote ilikuwa ni sababu ya nini? Kuambia watu sababu ya dini yao wanaitwa terrorist. Na huyu mtu ni Mkenya. Na tukiangalia vizuri hapa Kenya tuko na kaunti za Waislamu pia na watu, tuko na kaunti ya Marsabit, tuko na kaunti ya Wajir, tuko na kaunti ya Garissa, tuko na Mombasa na tuko na Mandera. Hii yote ni watu Waislamu. Sasa ikifika ati Kenya hauwezi vaa kanzu, ati ukiwa na ndevu utaitwa Al-Shabaab, ilikuwa fair kweli? Haikuwa fair, haikuwa fair. Na yeye akisimama akiambia ati Amerika ati watu ati Wakenya walipewa ID wajafanyiwa vetting, ati terrorist wanapatiwa ID na wafanyiwi vetting. Wacha nikuambie Bwana Gachagua, sisi tulikuwa hapa Kenya na kaunti zetu ni hizo tano, nimekuambia Isiolo, Mandera, Wajir, Garissa, na bado tuko na votes. Ukituita terrorist, hata sisi angalilia kura zetu, utaangalia kwa macho, utaikula kwa macho. Kura yetu yote ni two term, na tunasema two term sababu tumeumia bana, vijana wetu walifinywa wengi, vijana wetu walifinywa.
Milioni 8.
Na tafadhali Bwana Wamunyoro, usiite tena Muislamu terrorist. Waislamu saa hii wako kwa kila kabila, iko Muislamu Mjaluo, iko Muislamu kila kabila.
Boss wana.
So ukiita Waislamu terrorist, hiyo unaonesha wewe uko na kitu moja niko nayo ingine opposition. Na kitu moja tunasema Kenya yetu saa hii tumefika, tafadhalini mandugu zangu, Kenya yetu pale ilifika. Last government ilikuwa inatengeneza barabara ati Thika Road Super Highway inaishia Thika. Kweli Kenya huko mbele hakuna Kenya? Tunaongea ukweli, unajua huko mbele Thika Road ilikuwa inaishia Thika na huko mbele kuna Kenya, wakasimamisha. Lakini right now saa hii serikali ya Ruto ati watu wanasema one term sababu mtu wa Northeastern ametengenezewa barabara. Wakenya, wacha niwaambie ukweli, nikiwaambia ukweli, William Ruto akitengenezea kila mtu barabara ati kutoka since independent, ati saa hii sisi wa Kenya saa hii ndo tunafurahia ati tumetengenezewa barabara. Ni aibu sana kwa hizo serikali zingine, ati sasa ni kitu tunafurahia ati ni barabara tumetengenezewa. Hamkuwa mnatufanyia kazi. William Samoei Ruto, tunakuambia tengeneza barabara Kenya mzima, tengeneza ndio mama wa Garissa aweze kuchukua maziwa yake ya ngamia auze Kisumu, na ule ako Kisumu achukue samaki yake alete Central, na ule mama mkulima wa Central alete apeleke Kisumu. Hapo ukabila itakuwa imeisha, tutaingiana tufanye biashara. Kama nyinyi mnasema one term, kweli mtaki tushikane na sisi, wacha tuwaambie watu wa one term.
Rigathi Gachagua, sisi hatuna shida na William Samoei Ruto, hatuna shida na yeye, hajatukosea. Hauwezi tupreachia tumchukie. Na William Samoei Ruto si kabila yetu, si kabila yetu, ni Mkenya, tunamsupport sababu anatusaidia. Kwa hivyo na uache kitu moja, namalizia, tafadhali, wasichana wetu hao warembo opposition, mnataka kuharibu sura zao na ati one term, one term muharibu sura zao. Wasichana wetu wanafaa waambie vitu mzuri mzuri kama wanafaa waambiwe vitu mzuri mzuri. One term inaharibu sura. Hao wasichana ni warembo sana, unataka kuambia lugha one term waharibike sura. One term ni slogan ya ukabila. Sisi tunaambia wasichana wetu, warembo wetu, msiseme one term, semeni ni 10 bila break supu, eh? Ni 10 bila break, 10 bila break supu. Nasema sisi ni two term kila siku, na watu wasitumiwe, watu wasitumiwe.